Mwanamuziki Ommy Dimpoz ambaye ni msanii wa Bongo Flava siku ya leo ametoa tamko lake rasmi kuhusiana na tuhuma ama tetesi ambazo zilikuwa zimeenea sana mitandaoni kwamba amemtekeleza baba yake mzazi. Na hii yote inatokana baada ya mfanyabiashara mitandaoni anayejulikana kama Mwijaku alipopost video fulani hivi akiwa na mwanaume ambaye Mwijaku alimtambulisha kama ni mzazi wa Ommy Dimpoz, yaani baba mzazi wa Ommy Dimpoz. Basi baada ya habari zile kusambaa kwamba baba yule anataabika, anaendesha bajaji huku mwanae Ommy Dimpoz akiwa anaonekana kila bata. Ommy Dimpoz ni mwanamuziki maarufu barani Afrika na pia anajulikana kama wale trending artists. Ukitaka kujua kinachoendelea kutoka haswa mavazi, Ommy Dimpoz ni wale wanamuziki ambao wako mbele sana na mambo ya fashion. Hasa basi Mwijaku alipofanya video ile ambayo ilisambaa kwa kasi na kuonekana kama ambaye Ommy Dimpoz hamwangalii babake, msanii huyu Ommy Dimpoz ameweka wazi bayana kuhusu maisha yake tokea alipozaliwa, alipolelewa na mama yake na bibi yake, na jumla tu maisha yake yalivyokuwa. Hakuwahi muona baba yule, hakuwahi msikia, bali mama yake alipambana kumlea mwanae akiwa peke yake, huku mwanaume yule akiwa na maisha yake mengine na familia yake. Kwa hivyo kukua kwake Ommy Dimpoz anasema kwamba hakuwahi ambiwa, hakuwahi mjua, hata vile maskini Arabi alipopoteza mama yake mzazi akiwa shule ya msingi. You can imagine mtu ako primary school anafiwa na mamake ambaye ndo alikuwa tu anamtegemea, na baba yule hakuwahi mtafuta hata siku moja kumjulia hali, kumpatia mtoto wake pole, ku make sure that the kids, mtoto wako sawa. Kwa kweli ukimsikiliza Ommy Dimpoz ana machungu sana, na jambo hili limefanya watu kuwa na tafsiria tofauti sana na yale ambayo yalikuwa yanaongelelewa mitandaoni. Hebu msikilize Ommy Dimpoz mwenyewe alivyoongea mambo yake kwa uchungu sana sana.
Mimi nilizaliwa papa Dar es Salaam, na wakati nakuwa naanza kupata akili, nakumbuka nilikuwa nakaa namuona mama yangu na bibi yangu, ambaye bibi yangu huyo ni shangazi yake na mama yangu, kwa sababu mama yangu naye kwa bahati mbaya alilelewa na shangazi yake. Kwa hiyo wakati napata akili namuona mama yangu anakaa na shangazi yake ambaye ni bibi yangu, nikaanza shule. Wakati nataka kuanza shule, mama akamwambia shangazi yake, ambaye shangazi yake alikuwa na uwezo na ndo alikuwa amemlea yeye, ananilea na mimi mpaka nimezaliwa. Akamwambia shangazi yake, bwana shangazi, mimi sasa hivi nataka nikajitegemee, nikaishi na mwanangu. Kuna mahala nimeomba kazi, wamenipa kazi, kwa hiyo nataka nianze kujitegemea mwenyewe. Basi shangazi yake mamangu akamruhusu, akamwambia bana, sawa, nenda kajitegemea, lakini kama utakuwa na shida, kuna chochote, mimi nipo, ndugu zako wapo, ambaye ni cousin zake sasa na mamangu wapo, usijali. Kwa hiyo mamangu akaenda kujitegemea, akaenda kupanga chumba kimoja. Wapi? Ilala. Alipoenda kupanga chumba kimoja Ilala, nikawa naishi naye. Sasa swali navyozidi kupata akili, namuuliza mama, mbona babangu simuoni? Yani kwa nini Kila siku unapambana tu mwenyewe kwa sababu unajua unapoishi na yeye ni mtoto wa kike, anatoka mara ameenda kufanya kibarua hichi nini na nini. Kwa hiyo alikuwa kidogo ana struggle, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananipenda sana, ananijali, na msisitizo wake kwa mwanangu, nataka usome ufike mbali na nini. Lakini nikimuuliza kuhusu babangu, kwa nini baba labda sio anakusaidia kama watu wengine naona wanasaidiwa na baba zao, ananiambia babako yupo, lakini atakuja siku moja.